Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu kwenye channel yetu ya DG Entertainment kwa mambo mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Pia cha msingi na kuomba usubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na uwashe kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na habari mbalimbali za nje na ndani ya Tanzania. Lilipo taarifa kubwa ambayo imeshika tamaki sana Tanzania, ambapo jengo lenye ghorofa 4 lilianguka takriban saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi katika soko lenye shughuli nyingi Kariakoo katika mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam, na watu kadhaa waliofiwa kufariki na wengine kujeruhiwa baada ya jengo la ghorofa 4 kuporomoka katika soko la Kariakoo, ambayo ajali hiyo ilitokea majira ya asubuhi wakati wakifanya manunuzi katika jengo hilo, na watu watano wamethibitishwa kupoteza maisha. Hayo yameelezwa Jumamosi na uratibu msaidizi wa polisi Peter Mtui ambaye anasimamia zoezi la uokoaji. Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema wamepokea majeruhi takriban 42 mpaka sasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika eneo hilo na kuzungumza na wanahabari akisema zoezi la uokoaji linaendelea ili kuhakikisha waliofukiwa na kifusi wanatoka wakiwa hai. Na waziri mkuu amesema serikali kwa sasa imehamia katika eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uokoaji linafanyika. Pia bila kusahau, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wafanyabiashara na Watanzania kuwa watulivu, kwani serikali inafanya kila mbinu ili kuwaokoa walio chini ya jengo hilo. Mkuu wa kikosi cha zimamoto John Masunga alisema juhudi za kutafuta na kuokoa zimekwamishwa na kuta nyingi zilizokuwa sehemu ya jengo hilo baada ya sakafu za jengo hilo kuporomoka kwa kasi hadi zikaunda milima ya vifusi. Na mamia ya watoa huduma ya kwanza walitumia nyundo na mikono yao kuvunja mawe kwa saa kadhaa hadi baadaye kreni na vifaa vingine vizito vya kuinulia viletwa kusaidia. Haijabainika wazi ni kwa nini jengo hilo la kibiashara limeporomoka, lakini mashuhuda waliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa ujenzi wa kuongeza nafasi ya biashara chini ya ardhi ulianza Ijumaa. Tukio hilo limeibua tena ukosoaji juu ya ujenzi usiodhibitiwa katika jiji hilo la Bahari ya Hindi lenye wakazi zaidi ya milioni 5, ambayo ni moja ya jiji ambayo yanakuwa kwa kasi zaidi duniani. Dar es Salaam imeshuhudia ongezeko la biashara ya nyumba huku majengo yakijengwa kwa kasi bila kujali sana kanuni za ujenzi. Lakini pia shughuli za uokoaji zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo ili kupata updates zote usikae mbali na channel hii. Pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Asante sana.